On to the next one kwenye kali kuliko Mama Ashura ni mwigizaji kutoka Bongo Movie, tunajua kuhusiana na hiyo issue. Na anasema kwamba alichoka kufumania, sasa hivi ana mpenzi wa Kihindi, ana jamaa fulani hivi kina Sharukani. Umeona, ndo anaishi nao sasa hivi, kwa hiyo anaamini huko yuko same safe. Wakati yuko na Timothy alikuwa anafumania sana, umeona kitu ambacho kinamuumiza day by day, na alikuwa ni mtu ambaye hana furaha katika mahusiano ambayo alikuwa nayo. So now she's happy na maisha yanaendelea kama jinsi ilivyokuwa. You know what? Bana ameonyesha maelezo zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Right.
Hongera kwa sababu pale naona yale ambayo umeyatenda ni makubwa.
Nakushukuru sana. Wataona mengi.
Okay. Yule mzungu ndo shemeji yetu?
Mzungu gani?
Kuna picha fulani mwanangu zilisambaa sambaa kwenye mitandao hii.
Alafu yule sio mzungu, ni Muhindi, ni Kuch Kuch Hota Hai yule.
Ni Muhindi. Ndo shemeji yetu sasa hivi?
Sijajua. Unajua hii pete, oh, sorry. Hii pete sio kama ya Vanessa wala ya Shishi eh. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa ni shemeji yenu. Sina uhakika hapo.
Kwamba inaweza akawa hajakuvalisha pete lakini ni ndo tumejegesha.
Bado
Imekuwaje mkakutana naye? Kwa sababu sisi tunajua huko Bongo muda wote.
Hao watu mbona unakutana nao kila sehemu? Ni inategemea. Unajua kwenye mapenzi mnaweza mkakutana labda mnaenda toilet mkapendana, kwenye daladala, kwenye mitandao. Inategemea tu mtu kakuona wapi na akakupenda, basi mnaanzisha mahusiano.
Kwa hiyo umeamua kuhamia huko kwenye Wahindi baada ya kuona Wabongo wanazingua?
Unajua wanaume wa kibongo kazi yao ni kubwa afu malipo madogo.
Eh?
Yeah.
Kwa kule tumefuata hela.
Yaani wale wana mapenzi ingawa wana kaubaridi.
Kwa hiyo saizi wao tuseme tuna fake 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 till we make it. Hatupendi.
Kufeki kwenye nini sasa?
Sisi tunatafuta hela. Kwa hiyo sio kwamba tunapenda, hatumpendi.
Sasa hapo unajua ukishakuwa na hela zako unaweza ukaamua ukampigia tu simu labda mtu kama Uncle Zumo. Oya, usiku mmoja one night stand ukamalizana naye.
Njoo tumalizane. Wenzako wako Marekani, wewe vipi?
Kina nani wako Marekani?
Ni wale ambao wewe ulikuwa unafanya nao kazi?
Hivi wako Marekani eh?
Eh, Timamu.
Timamu wako Marekani?
Eh.
Mbona kama sijui.
Kuwasiliana na Timothy?
Kuhusiana na nini?
Si mahusiano ya kawaida tu.
Januari hii labda nitafikiria kwa sababu kuna ada ya mtoto.
Lakini tofauti na hapo hakuna mawasiliano mengine.
Si ndio hiyo kazi kubwa afu malipo madogo. Kwa hiyo nazeeka. Wewe huoni nilivyonawiri?
Mwanangu mimi mwenyewe nimekuona nikashtuka, hebu nionyeshe huyu mtu eh.
Mmenisahau.
Tukasema huyu ndo yeye.
Mnapishana na mimi hamjui kama ni Mama Ashura.
Ulichoka kufumania. Stress za kufumania zilikuchosha. Unakonda mtoto wa watu.
Kwa kweli ukipenda sana unajua unakonda, ngozi inazeeka, unashindwa kufikiria maisha, kuna vitu vingi vya kufikiria unajua. Kwa hiyo unajua ukitoka kwenye situation ya kumpenda sana mtu, alafu ukaja kwenye sehemu unapendwa sana wewe kuliko unavyompenda mtu, asikwambie mtu.
Lakini hata ule mfumania naye sasa hayupo naye tena.
Kwa kweli sijui, si unajua tena mimi sijashikilia kufuli useme natembea na funguo. Inawezekana wanatumiana kwenye WhatsApp, siwezi kujua.
Lakini unashukuru kwa pale ulipopita.
Ni moja ya mafunzo.
Na hujutii kwa lililotokea.
Sijutii kwa sababu amenipa mtoto. Yeah, my son is very genius, nampenda sana.